Nimechoka. I'm really tired. I do not know how to treat employees anymore. I have zero patience. I have zero, completely zero patience. Nikipata hatuwezani na kuambia tu uende. Hata huwa nashukuru mtu not manipulation. Kama huyu angeamka tu asubuhi akuja niambie yeye anataka kuenda. Sio kuniambia ati baba yake amesema wamekonda. Wamekonda, they've been here less than a week. Less than 2 weeks. 12,000 in a span of 1 week. Leo ni Monday. Hiyo ni last Monday. Wako na mboga, wako na maji, hawalipi stima. It's not inner peace. I am very much peaceful. It is external war. I am very much peaceful from inside. Stop being delusional. Stop giving me useless advices. I'm very much peaceful from the inside. I'm affected by external distractions. Stop advising me about inner peace. You think I'm bitter? I'm not. We are Catholic. Uketho we are. Na mkipata mahali nashambuliwa, mnanishambulia kweli kweli. Si uzime simu yako, nani kuleta hapa? Ati wamesema huko tunalala njaa. Sijui ni kwa nini watu wakikuja hapa tu kazi yao ni kusema wanalala njaa. Wanalala njaa wapi? Tikale jini doke tikanye kaya hawa. Hawataka githeri yangu. Ile nilipika jana. No. Na watoto wangapi? Watatu. 12,000 in a span of 1 week. Hawajafanya kazi, hawalipi rent. Na wanafanya kazi na wafanyikazi wenzao wengine, si ati wanafanya kazi peke yao. Na shamba walikuja wakapata Joksi, walikuja wamesha clear shamba mzima. So niko zile za now they are at peace. Nikitoka nikikuja hapa amefungana na bibi yake kwa nyumba, wana nini? Wanafanya ile kitu. Ha? Bibi yake alikuja hapa aka nini? Nikafikiri anaweza kufua, ni mchafu hawezi kaa hapa. Ameona chakula kwa jikoni yangu, sina mtu wa kupikia, ananikujia tu. 12,000 plus sukari jagbi. Nikuoneshe. Here, na tuomo sukari hapa. Mimi kwangu kuna chakula. Hizi huwa nafanya za kugawa tu. Hapa. Hii ndio sukari. Ngoja tuone. Kila mfanyikazi alituomia sukari na hii jana. Hii. Walituomia sukari hapa. Hii ni sukari. Hata wao ndio wamemaliza. Mimi sikunywi hii sukari. Mimi sukari yangu nanunua ya packet. Hii hapa. Sukari yangu ndio hii. Sukari hii nagawa wafanyikazi ndio hii. Hii sukari ilikuja hapa ni like almost huo niko na sukari na mchele 200 kgs nagawia wafanyikazi. Hapa nakuja nabeba nao makontena zangu. So wacha niwaulize. Sukari ndio hii. Jagi ya kwanza, si ndio? Hii ni jagi ya kwanza. Jagi. Jagi mbili. Jokama Monday to Thursday. Huyu mwanamke amemaliza hii sukari. Monday to Thursday. Ashamaliza sukari kiasi hii. Amekuja kuniambia anataka sukari. Kwa sababu alipokuwa akitengeza hapa aliona sukari.
Nini? Namuuliza ulifanyia nini pesa? Hakuna. Alafu sasa unasema ati wako na njaa kwa sababu mlinyima sisi bibi yake sukari. Bra nibi soko siana na in iso not tomorrow. Timuru kakunena. Wanguru kadalani. Me employees cannot manipulate me. No, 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 no. No. No is a no. Ndio atoke hapo na kimbia huko TikTok. Nilifanyia kwa kazi na hakunilipa. He? Nyumba umepewa. Kuna maji, kuna stima, stima. Mabangeni kumagia onge kumagia kutoka onge stima. Hakuna stima huko wanatoka. Kuna hata kuoga hawaogi. I had to tell them please oga, kuna maji ya bure. Nikanunua paka sabuni. I have the shopping list here. Simu kubwa ya hiyo simu imezima 24/7. Na ni kubwa. So I didn't report to work today and they're cooking in my compound. I didn't expect that they didn't come to work. 5K in 2 days. Ya shopping. Wewe uko na pesa ngapi? Kiplola ngati takataka wewe uko na pesa ngapi wewe? Eh? Mimi nafanya kazi ati yo manya kata. I have everything but I still work. I woke up at 4 o'clock today in the morning. I went to finalize a land transaction. I just came back home now. I have not had breakfast. My kitchen is dead. Who am I complaining to? Niwapatie kazi, niwalipe mshahara, tena niwalishe wanenepe. Kazi yao ni kukula tu huko chini. He? Na yeye ndiye amefukuza yule mtu wake mwingine. The day these guys arrived, I sent money for food. Nobody does that. I sent money to take the child to the hospital, a child I didn't give birth to. I sent money for shopping. Then I sent the wife 5,000 3 days ago. After doing shopping of 7,500. Hapa kwa Gweng hapa. Hapa kwa village hapa. Huyu mwanamke ananiuzia samaki anaweza kukuambia. I make a call and samaki is delivered for them because of the kids. Alafu natoka hapa na hizo simu zao kubwa kubwa with front camera. I worked for Akothee. He don't pay me. Wakati utafinya makende zenyu. Hey. Hey. Ile takataka yangu imerudi, sitaki ujinga. Wanaume wakubwa kazi yao ni kulalana tu na kuzaa kama nyuki. Nije niwalelee. Utaona wanakimbia TikTok. Mimi nilifanyia Akothee kazi, sikulipwa. Work. Work. Endeni kwa Atwoli ama kwa labor laws wakuja hapa. Waniambie if this is how employees are. Sasa hivi mimi si HR, sasa hivi si HR, sasa hivi sitaki kushika mambo ya HR, takataka rubbish. Sasa ni mimi na wewe. One kodi rubbish. It hurts. It does hurt. Alafu nasikia wamenifukuza kama umbwa. Si hata sitawafukuza kama umbwa. Nitawachase. Ngoja kwanza nitoe brand. Hebu na nyinyi pia mniambie. Si wafanyikazi wanakimbianga, nasikianga Akothee alipange wafanyikazi. Sasa hii ni kuexpose, nataka wakuja hapo wa expose waseme. Si wanakimbilia kusema alipanga wafanyikazi, ana mistreat wafanyikazi. The employees are mistreating us. You are the one supporting mediocrity. This guy came all the way from Busia. I hired a taxi because he had a child. He had 3 children with a wife. They are looking for a job. When they came in, the way they were looking like, what? Walikula sijui unga moja walikula how. The guy has been here less than 3 weeks. He's received a total of 13,000 for food, shopping. Mwezi jaisha. Hakuna, siwezi kubali.
Nitapiga nduru mpaka nitoe nguo. Hao ndio wanatoka wanaenda kusema, "Oh, Akothee ananipigia kelele." Nitapiga mimi ni mwendawazimu, yes. Leo hajaingia kazi. Kazi anafanya si ati kazi ni kazi ngumu, kwenda kufungulia nini mbuzi. Nini kupalilia, nileta Wakisii, wakapalilia shamba yote, shamba ni safi. Sasa ni yeye akule na nini, akule na bibi yake usiku, waamke akule chakula yangu, waroll, waingie hapa bibi yake akuje chukue chakula yangu, adage chakula changu akipiti hii gate. Kila mtu anafanya kazi. Mimi si ya ndio. Donganino kechka. I slept hungry in this house. There's nobody to cook for me. There's no one to cook for me. I'm here by myself. Wakitoka hapo wanakimbia huko. Nilifanya kwa kazi na hajanilipa. There's a guy I contracted down there to do the fence. I paid him upfront. Hajakuja kazi. Tena kuwa kazi. Wakikuja hapa kazi ni kwamba kwa I will not. Nimwambia. I will be exposing them each and every day. Wakitoka hapa mtu akiwa na deni ya mboga ati Akothee nilipa.